Pata burudani kidogo fupi tu, lakini awali kabisa ulipata kufahamu yale ambayo yamechomoza kwenye maeneo mbalimbali ya magazeti, na wenzangu ameshaondoka hapa, Neema Zuberi. Tukukumbushe tu kwa mara nyingine tena kwamba muda mchache ujao kutoka hivi sasa kuanzia majira ya saa 3 kamili tutakuwa na live moja kwa moja maeneo ya Kwahani, ambapo ni uzinduzi wa majengo yale ama uwekaji wa tunasema kuzinduliwa kwa majengo ya makazi ya watu pale Kwahani, na mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa hiyo tutakuwa mubashara, endelea kukaa hapo hapo, endelea pia kusubiri pale ambapo muda utakapofika. Tupo kwenye Kumepambazuka, tunaendelea, lakini pia nina wageni hapa kutoka Juwalaza ambao ni jumuiya ya wakalimani wa lugha ya alama Zanzibar, na kikubwa tunakwenda kuzungumzia kuelekea kwenye kilele chao ambapo wana maadhimisho ya siku ya wakalimani Zanzibar. Karibuni jamani.
Asante.
Nipo naye Abubakar Mohamed Salum ambaye ni afisa TEHAMA, karibu, na Mashavu Rajabu mzee afisa tawala.
Asante.
Bila shaka nyinyi si wageni sana wa hapa, hilo la kwanza, lakini la pili si wageni sana kwa watazamaji ambao wamekuwa wakitufuatilia. Nafikiri leo mmekuja hasa kwenye eneo lenu kuelekea kwenye maadhimisho yenu ambapo ni tarehe 18 kama sijakosea ya mwezi huu wa 11.
Sasa
Matayarisho kiujumla yapo vipi kuelekea kwenye siku hiyo? Abubakar, tuanzie kwako.
haya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi hii kuiwakilisha JUALAZA, Jumuiya ya Kalimani wa Lugha ya Alama Zanzibar.
Ndio.
Kama ulivyoanzia, tunaelekea katika siku wa kalimani wa lugha ya alama Zanzibar tarehe 18 mwezi wa 11 2020.
Ndio. Ndio.
Kuna maandalizi mengi tumeyafanya, lakini kwanza kabisa tuangalie ule umuhimu wa kuwepo ile lugha alama katika jamii yetu.
Ndio.
Vipi unatusaidia? Vipi, kuna kitu gani maana yake ndani ya lugha ya alama Zanzibar, na kwa nini kuna siku, kwa nini kuna jumuiya? Nadhani changamoto kubwa ni kwa ndugu zetu viziwi katika hali nzima ile ya mawasiliano. Jumuiya imeundwa, lakini kabla ya kuundwa jumuiya kulikuwa kwanza kabisa ukalimani ulikuja kutoka Zanzibar ukianzia idara ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ilianzia idara ya watu wenye ulemavu, lakini idara ile ya watu wenye ulemavu ilianzishwa mwaka 85, lakini ilipofika mwaka 2000 jumuiya idara ya watu wenye ulemavu ikaleta wataalamu kutoka nje ya Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo hicho kiti Zanzibar ilikuwa hakipo. Mwalimu Halfani alifanya juhudi kubwa kabisa, marehemu Mwalimu Halfani akaleta wale kupitia nguvu yake kubwa na jitihada kubwa ya idara ya watu wenye ulemavu, wakaja zao Zanzibar hapa kuanza madarasa ya watu wenye ulemavu. Walisomeshwa watu tofauti, walikuwa mwalimu, wazee, watoto viziwi na wanafunzi wa skuli tofauti, hata wafanyakazi wa sekta mbalimbali walibahatika kupata. Sasa katika kipindi hicho mwaka 2000 ilikuwa kuna sehemu maalum baadaye ili kuendeleza ule ukalimani. Kwa mfano wilaya ya mjini, katika wilaya ya mjini ilikuwa Kidutani tayari, lakini katika wilaya ya Kaskazini B ilikuwa Mahonda tayari, Mahonda ule mkoa mzima ilikuwa ni Mahonda, ilikuwa Chaani na Mkokotoni.
Okay. Ndio.
Hizo huduma ilikuwa inapatikana.
Patikana.
Katika kusini kabisa ilikuwa ni Jambiani, Kitogani, lakini vile vile Nauzi, vile vile Pemba.
Ndio.
Pemba ilikuwa inapatikana katika ofisi zote za wakuu wa wilaya.
Kwa wilaya, okay.
Kwa hiyo huko ndo ukalimani wa lugha alama ulipotokea. Baada ya hapo ndo kukazaliwa Chaviza, chama cha viziwi Zanzibar.
Okay.
Vile vile ikazaliwa jumuiya ya kalimani wa lugha ya alama. Vile vile unakuta mpaka sasa kuna vituo vya watoto viziwi Upendo. Tayari hiyo ndo mzunguko wa lugha ya alama ulipo mpaka sasa.
Okay. Sawa. Hapo mtupa kidogo briefly ya kile ambacho mlipoanzia na mnapoelekea hivi sasa. Twende sasa kwenye hii maadhimisho yenu. Nyinyi kama Juwalaza ndio ambao mmelibeba hili. Mchakato wenu ipo vipi sasa?
Mchakato wetu upo tayari, tushaanza hizo sherehe sasa hivi, tushaanza baadhi ya vitu kama hivi kufanya vipindi. Lengo na madhumuni sio tu hiyo sherehe, siku ya sherehe, lengo ni kuiambia jamii nini kinafanyika kutoka katika JUALAZA. Kwa hiyo sasa hivi tayari tushaanza maandalizi na tunategemea inshallah tarehe 18 mwezi wa 11 hii shughuli itafanyika Mahonda, uwanja wa CCM Mahonda pa ukumbi branch Mahonda pale, tuko tunaenda mbio kwa lengo la kupata ule, lakini tunategemea mara hii tutafanyia Mahonda. Na tayari kabla ya hapo tarehe 24 mwezi wa 10 utafanyika uzinduzi wa kanuni za mkalimani wa lugha ya alama. Kwa hiyo kuna kanuni za mkalimani wa lugha ya alama zinatarajiwa kuzinduliwa hizo tarehe mwezi wa 10
Okay. Tarehe 24 mwezi, maanake baada ya kupita yao maadhimisho yenu.
kabla ya maadhimisho tarehe 24 mwezi wa 10 Maazimi nini, sherehe ziko tarehe 18 mwezi wa 11.
Kabla tarehe ngapi? 18 mwezi wa 11. Okay. Na kumbe bado mna safari ndefu sana.
Tuna safari ndefu sana.
Ndefu. Okay.
Ndo kwa hiyo tumeona kuna changamoto nyingi kwa wakalimani wanapata wa lugha ya alama.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kanuni sasa hivi baada ya kuzinduliwa, hata nyie waandishi mtapewa, sekta zote za serikali itapeleka hii kanuni ya mkalimani wa lugha ya alama. Vipi mkalimani anatakiwa awe, vipi mkalimani anatakiwa asome, vipi mkalimani anatakiwa alipwe. Ingawa wakalimani wetu sasa hivi wako kidogo wana wakati mgumu katika hali ya malipo, tofauti na wakalimani wote duniani tayari, kwa sababu wako zaidi kujitolea. Lakini ile kanuni ya mkalimani wa lugha ya alama itaelezea kwa undani nani mkalimani na vipi anafanya kazi na wapi mkalimani hapa kakosea, hapa huyu anaweza kuwa si mkalimani, huyu anaweza kaa hivi. Ile strategic yote ya mkalimani wa lugha ya alama itaonekana.
Sawa. Tuje kwako Mashavu, wakati Bwana Abubakar akijaribu kuelezea kwa kina kabisa kauli mbiu ambayo imeyabeba hayo maadhimisho kwa mwaka huu, mnaondoka na kauli mbiu ipi?
Kauli mbiu ya mwaka huu ni ukalimani wa lugha ya alama ni daraja linalounganisha jamii na kuiweka pamoja. Hii ina maana kuwa yani tunaiunganisha jamii na kuiweka pamoja kwa kuwasaidia ndugu zetu viziwi na vile vile kuwaelimisha wanajamii ili wajue nini kipo katika hii lugha ya alama, kwa sababu lugha ya alama na ukalimani sio lugha ya watu viziwi tu au mtu binafsi. Kila mtu, kila mwanajamii anatakiwa ijue hii lugha ya alama. Na mfano mzuri, miezi miwili iliyopita kuanzia mwezi wa 8 na mwezi wa 9 tulitoa mafunzo katika kituo chetu, na mafunzo hayo tuliotoa tuliyatoa kwa wazee wenye watoto viziwi, ambayo wazee hao tuliwashirikisha kuwafundisha ile lugha ya alama.
Ndio.
Na vile vile tunashirikiana na taasisi mbalimbali katika kufanya kazi hii ya ukalimani wa lugha ya alama, ambayo taasisi tunashirikiana na UWZ, wakiwa tuseme wana semina wanatualika pale wakalimani, tuna
UWZ ni kifupi cha jambo, ni umoja wapo?
Umoja wa Watu Wenye Ulemavu Zanzibar.
Sawa.
Tunakuwa tunashirikiana nao wakiwa wana semina au wana mafunzo wanataka kuwapa watu, wanatualika na sisi wakalimani tunakwenda tunashirikiana nao kwa kuwasaidia ndugu zetu viziwi. Vile vile tuna darasa letu ambalo lipo Fuoni Mambo Sasa. Darasa hilo tunafundisha watu wa aina mbalimbali. Tunawafundisha lugha ya alama, na wakimaliza lugha ya alama tunawafundisha na ukalimani wa lugha ya alama. Na darasa hilo tayari tushaanza kutoa fomu na linategemea kuanza baada ya hii shughuli ya ukalimani ya hii shughuli ya sherehe za wakalimani.
Oh, yeah, maadhimisho yenu.
Tukishamaliza tunategemea kulianza, na fomu tayari tushaanza kuzitoa, zimeanza kutoka tarehe 1 mwezi wa 10.
Sawa, ili tu mshirikiane kwa pamoja. Kwa nini mmekuja na kauli mbiu hii ambayo hiyo mlizungumza kwamba ukalimani wa lugha ya alama ni daraja na jamii kuzunguka?
Ukalimani
Sawa ndugu Namala, unajua kuna changamoto nyingi sana. Hiyo kauli mbiu imebeba ujumbe mzito sana ukitathmini kwa ukina. Nini hasa tunalenga? Tunalenga watu wafahamu kwamba jamii sasa inahitaji kitu gani.
Kitu gani?
Ni daraja la kuunganisha, ni daraja. Mfano nitakupa.
Ndio.
Sasa hivi tume imesajili viziwi na ishatoa statistiki yake 1268. Hawa tu ni watu wenye ulemavu wa uziwi. Hawa tu daraja. Ina maana hapa lazima kutahitajika nani? Mkalimani wa lugha ya alama. Si hiyo tu, tuna kesi tofauti sasa hivi ambazo tunazishughulikia kama jumuiya. Kuna mwanafunzi ambaye anasoma pale Karume, short course miezi 6, Asma huyu anaitwa ni kiziwi na anasoma ufundi. Mwanafunzi kama huyu kuna wakalimani wetu pale daraja tayari lo kuunganisha ukiacha huyo kuna Abdulaziz huyu yuko form 3 Vikokotoni tayari yuko mkalimani wetu pale, ni daraja tayari.
Mnaunganisha watu.
Mwalimu anasomesha, yeye haelewi, lakini akishakusomesha mkalimani wetu tayari anaunganisha tayari.
Mnaunganisha.
Ukiacha huyo kuna Mariam huyu kwa Muslim Somali Childhood Certificate. Kwa hiyo kauli mbiu yetu iliangalia zaidi mahitaji yetu, ingawa bado tuna, ukiacha hayo tu, daraja liko wapi?
Mahitaji ya
Kwa mfano sasa hivi jumuiya ina malengo ya kuanzisha kila wilaya alau msikiti mmoja kutoa hutuba akawepo mkalimani.
Na unaona huu msikiti huu hapo Kariakoo huu pembeni nao nini?
Tayari Zanzibar nzima Mwembe Shauri
Umeshauri.
Inshallah.
tayari tusha point, si huo tu Mwembe Shauri, sasa hivi tumeanza Mwembe Shauri, lakini vile vile na msikiti wa Mahonda pale, msikiti wa Ijumaa Mahonda tayari mkalimani yupo, na vile vile msikiti, kwa sababu tumetarget kila wilaya msikiti mmoja, huu Masjidi Nuri hapa wa Muhammad kwa Osman Maalim, lakini pale bado hatujapata majibu.
Ndio. Othman Maalim.
Vile vile tunafikiria pia kila wilaya Pemba, lakini changamoto yetu kubwa, tuna changamoto ambayo inatufanya tusiweze, hatuna wadhamini tayari, ni watu tunaokwenda kujitolea.
Siwezi.
Kwa hiyo hatuwezi mkalimani tukamtoka hapa mfano Ijumaa tukampeleka Pemba akaenda Kalimani akarudi.
Ndio.
Hapo mpaka sasa hivi tumeshindwa. Sio kwamba hatuna kalimani, hatuna uwezo, hatuna wadhamini. Ni daraja, lakini daraja yenyewe halina nguzo, kwa hiyo
Linayumba bado.
linayumba. Kwa hiyo tunahitaji sasa jamii ifahamu nini tunafanya, tunahitaji support.
Okay.
Mfano mwingine hai, nadhani hata Zanzibar Cable Television walikuwa wanaweka mkalimani. Kwa hiyo ile bridge pale ilikuwa iko vizuri.
Muunganiko ulikuwa mzuri sana.
Pamoja na kuwa sasa kidogo naona hawaweki siku hizi, lakini tunaomba warejeshe tena. Wachukue, nachukua nafasi hii vile vile kuiomba ZCTV pamoja na uongozi mzima kabisa warejeshe mkalimani. Wakalimani wapo kwa lengo la daraja la kuunganisha. Tena ilikuwa ni kitu kimoja kizuri sana. Unakuta viziwi, mtu kiziwi haangalii ITV, lakini anaangalia Zanzibar Cable. Kwa nini anaangalia Zanzibar Cable?
Kwa ufupi Bwana Abubakar, nikwambie duniani kote, yani media zote zilizokuwa international sasa hivi wapo watu wanaweka watu wa lugha ya alama.
Wa lugha alama.
Kwa hiyo ukionekana kwamba kwenye kituo huna, maana yake watu unakuwa ni mtu wa ajabu.
Kidogo inakuwa ina uzito fulani
Yani inakusaidia kwa sababu hiyo ni la kijamii, tunarudi kwenye upande wa kijamii.
wa kijamii zaidi.
Yes. Endelea.
Kwa hiyo tunategemea sasa hivi Zanzibar Cable watajitahidi na wao warejeshe mkalimani kwa sababu walikuwepo. Kama kuna manini kidogo mazungumzo yafanyike ili mkalimani arudi, kwa sababu tusiangalie mkalimani anapata nini.
Tuangalie jamii imekuwa na faida.
Tuangalie jamii, viziwi wanahitaji nini kutoka kwetu. Hii ndio iwe point yetu ya msingi. Mpaka leo sisi, unajua tofauti yetu kubwa na wenzetu. Unajua mkalimani ukiangaliwa, ukienda tu kwenye Google ukiangalia anapolipwa per hour ni 45 minutes, hawana hour, kwa sababu mkalimani sheria yake ushafahamu, akalimani dakika 45 tu asizidishe, alafu aje mkalimani mwingine. Utafahamu kama
Kwa nini hiyo? Kwa nini dakika 45?
hiyo kutokana na ile interpretation ya kazi yake na ile uchambuzi wenyewe.
Kwa uchambuzi wenyewe.
Na hiyo sio kwamba labda ni international, maana yake ukiingia kwenye Google ukiangalia tu kama vile mwandishi wa habari anapokuja anasoma hizi habari za ndani, huyo habari za michezo, pale anatakiwa mkalimani abadilishwe, sio mkalimani huyo huyo habari ya kwanza mpaka ya mwisho. Haitakiwi. Au mkutano mmoja au semina moja mkalimani huyo huyo wote, haitakiwi tayari. Na hivyo ndo professional wanavyofanya. Hata ukienda ukiangalia tu kwa maslahi ya wakalimani utakuta wakalimani wanavolipwa yani.
Okay, sawa Bwana Abubakar Mashavu. Mwanzo ulizungumzia maeneo ambayo tayari mmeshajikita na mmekuwa mkiendelea kutoa huduma hii ya bimaana ya darasa ya kuweza kusaidia baadhi yenu. Sasa kwa mtazamaji ambaye wakati huu anatuangalia kwa namba moja ama nyingine, amevutika na hilo, ana mwanaye ama hata yeye mwenyewe tu pia anahitaji kuweza kuona kwamba anapata elimu hiyo, utaratibu upo vipi?
Utaratibu upo, unakuja ofisini kwetu kwanza, Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha Alama ambayo nimesema mwanzo ipo Fuoni Mambo Sasa. Unakuja kuchukua fomu. Ukija kuchukua fomu unachukua kwa shilingi 5,000.
Ndio.
Baadaye utaenda kuisoma ile fomu ambayo ina maelezo yote yamejielezea mle. Na darasa letu kwa kila mwaka tunasomesha kwa mwaka. Na kila mwaka tunasomesha kwa hatua, yani tunaanza hatua ya kwanza ni miezi 3, alafu unafanya mitihani, then tunaingia hatua ya pili na mwisho tunamalizia hatua ya tatu. Na kila hatua unaposoma unalipia 60,000. Kwa hiyo hii lugha ukisoma na ukifahamu zaidi, ukishamaliza kusoma lugha ya alama, hasa hapo ndo utatakiwa ujiunge na ukalimani wa lugha ya alama ili uwe mkalimani ambaye utasaidia hii jamii na kuiunganisha jamii kuwa pamoja.
Pamoja. Abubakar, wewe ni afisa TEHAMA.
Naam.
Kwa nafasi yako hiyo unawajibika vipi sasa na kipengele hiko cha lugha ya alama kuweza kuona sasa wale ambao wafuatiliaji wa maeneo mbalimbali haswa watumiaji wa mitandao ya kijamii na wao wanafaidika na hiko ambacho umekuwa ukikisimamia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza sio tu afisa TEHAMA, ni mkalimani. Manake huwezi kuwa afisa TEHAMA katika mpaka uanzie ukalimani.
TEHAMA inabidi okay.
Ni daraja tunaunganisha jamii.
Ukalimani ndio.
Tunachukua, ndo hicho tunachotaka kukifanya. Unachukua taaluma ambayo unayo, unaunganisha.
Unayo mashallah.
Vipi tunawajibika? Tumefungua sisi, tuna website yetu www.jualaza.com tayari Kuna Twitter zetu, kuna Facebook zetu, na vyote tuna post kutoa alama. Vile vile tuna mapungufu bado, kwa sababu tunatakiwa tuwe na kamera. Bado ndo changamoto yetu kwa wadhamini, tuwe tunachukua wenyewe zile video, kwa sababu sisi tunaandaa wakalimani. Kwenye training zetu tunatakiwa tuwe na kamera zetu tunachukua wenyewe tayari, halafu tunarusha zile.
Unajua hapo nikukatishe kidogo, yaani kwa maelezo yako ya awali ya changamoto naona kama mmekuwa ni kama ni watu ambao samahani, acha nitumie neno hili, kama mmekuwa ni watu ambao ni mayatima ambao mna changamoto nyingi na mnafanya kazi kubwa sana ambayo kwa hakika kama haionekani. Unadhani kwa nini? Sasa najaribu kuangalia maelezo yako, maelezo yenu kiujumla, na kazi ambayo mmekuwa mkiifanya ni kazi kubwa, na umenifungua macho kwamba kuna namna pia ya payment zenu pia zinakuwa kutokana na muda, lakini bado changamoto ni kubwa na jambo mnalofanya ni kubwa. Kwa nini jamii haiwapokei?
Jamii unajua uelewa.
Na si jamii tu, bi maana hata serikali yenyewe kiujumla, tuwatupie wao huo mzigo tena.
Serikali ndo mama yetu. Kwa hiyo mtoto siku zote hata akiiba mule mule, baadaye kichapo anarudi tena kwa mama kujificha pale pale.
Ndio. Ndio.
Ushafahamu? Ni mama yetu. Kwa kweli jumuiya inafanya jitihada kubwa sana kama unavyosema. Suala la kupokea na kutokupokea, hilo ni suala letu sote kama jamii. Kwa mfano na Mala tulikuwepo ZCTV kama wakalimani na tulikuwa tuna kalimani, lakini hafla tuliondoka. Suala kama hili tulitupia nayo serikali. Suala kama hili hatuwezi kuitupia serikali. Ni vipi changamoto hizi zitaondoka? Tushirikiane. Jamii haijatupokea kweli.
Ndio.
Kweli kabisa, jamii haijatupokea. Lakini sasa mahitaji yetu mimi nadhani uelewa bado wa taaluma, kwa sababu wenzetu ukiangalia walianza mnamo mwaka 1800 nao huko tayari mpaka sasa hivi kidogo ndo wanaziona payment.
Bado, okay.
Unajua ukienda kwenye mtandao ukiangalia mtu analipwa dola 36 kwa 45 minutes. Ukiangalia mshahara wake kwa mwezi tayari unakwenda kwenye milioni 13. Tayari milioni 13, milioni 9, hizo ndo range ambazo wana range wa kalimani. Tayari sisi hatutaki yote. Nini ipo, watu wanakwenda kujitolea misikitini kukalimani, wanakwenda kwenye station wasaidiwe at least usafiri au nauli. Unakuta bado tuna changamoto. Tunaweza tukaenda kwa mfano kuna mradi tukachukuliwa akapelekwa mkalimani, basi ile mkalimani ile kulipwa ile nauli paka pana changamoto nyingi. Ushafahamu, ile sio kulipwa, ile kuchangiwa nauli ikawa pia ni changamoto.
Si ajabu anakunywa maji ya mfereji maana yake. Okay.
Pengine wana maji yao wametoka nayo kwenye mikoba, mambo mengine na mara siri hatuwezi kusema, lakini ushafahamu.
Ni mikoba. Hakuna siri, tunaweka tunafunguka tu.
Lakini unaweza kukuta kwamba katoka na maji yake huko ndo anakwenda kazini. Hii ndo hali ya mkalimani. Vipi sasa? Wapi tulie? Tunahitajika sote tushirikiane. Nyie kwanza mrejeshe mkalimani tayari, halafu muendeleze vipindi vya kutoa kalimani tayari, mshajihishe nyie na serikali, vyombo vya habari. Sisi tunaomba sasa hivi, tunaiomba serikali tayari kupitia kipindi hichi ifikirie hata kuweka sheria, kila kituo cha TV lazima kuwe na mkalimani. Ipo haja ya kufanya hivyo. Na kiziwi yeye sio tu taarifa habari, yule ni mtu kama mtu mwingine.
Ana haki.
Tayari ana haki sawa. Hebu fikiria wewe sasa hivi hapa yeye haelewi chochote juu yake yeye. Tungekuwa tuna mkalimani ingekuwaje? Tayari angalia tangu asubuhi umesoma taarifa habari ngapi? Habari ngapi hazijamfikia? Anahitaji mkalimani. Tayari Kwa hiyo hiyo yote haijalishi maana yake nani afanye, sote tuungane pamoja. Lakini vile vile serikali kuna haja sasa ya kufikiria, kwa sababu wakalimani wapo na mara. Wakalimani ukija Jualaza wapo. Wewe utasema tunataka mkalimani aina gani? Unataka mwenye degree, unataka mwenye masters, unataka mwenye certificate, unataka mwenye diploma. Sema tukupe. Unataka diploma ya nini? Ya nurse. Unataka diploma ya nini? Education. Wapo. Kuna watu wana degree pale. Lakini bado hawajabahatika kutumiwa. Sasa nani tumkamate awatumie? Tuna waandishi wa habari wakalimani sisi. Ni waandishi wana field zao kabisa za uandishi wa habari, lakini wakalimani, lakini wapo pale jumuiya bado. Sasa jamii yote inahitajika kwa pamoja sasa tusukume mbele. Nyie mtumie nafasi yenu, serikali itumie nafasi yetu. Sisi tayari nafasi yetu ndo hii tushatumia. Sasa tunahitaji kunyanyuliwa. Nani twende wapi tukalie? Hatujui twende wapi tukalie.
Bana Abubakar Mohamed, nafikiri kutokana na muda umetukimbia kweli kweli, na bado maadhimisho yenu yapo kwenye mchakato tarehe 18 mwezi wa 11, bado tuna safari ndefu. Nafikiri kadri siku zikiwa zinajiongea jongea tutazidi kujumuika pamoja hapa na kuzungumza haya ambayo mmekuwa mkiyazungumza kwenye upande wa changamoto. Nikushukuru Bwana Abubakar ambaye ni afisa TEHAMA, na kushukuru pia Mashavu Rajabu.
Asante.
Lakini yote kwa yote, mtazamaji, kwa bila shaka tumeyafahamu na tumeondoka na kitu kwamba hakika ni kweli ambayo amezungumza. Kuna baadhi ya watu ambao wenye matatizo ya usikivu, bi maana viziwi, kuna vitu vingi sana wanavikosa na wao kwenye haki ya mawasiliano, kwenye haki ya kupata taarifa wanayo pia haki hiyo. Kwa hiyo ni muda mwafaka, lakini haya mengine yote tukiyaweka Rajabu nani Abubakar kwenye hali ya kiubinadamu, yani tuondoe zile nafasi zetu Sijui wewe una pesa, wewe huna pesa. Yaani wewe ni binadamu. Unaona umuhimu wake. Yule mwenzako na unamhurumia. Na unaona kweli kuna haja ya kuwepo.
Ya kuweka mkono.
Tumefahamu sijui.
Ndio.
Yaani hapa tutoe yote.
Ndo hicho sasa, ndo hicho jumuiya inachokifanya.
Tuweke hali ya ubinadamu.
Unajua hapa tulivyolelewa bwana, jambo ya dini, mtu anakwenda msikitini, ushafahamu, anasimama pale, ushafahamu, mimi hapa nafanya nitapata mbele, hawa ndugu yao bwana, unaweza ukapigwa na mala, unaweza ukapigwa simu bwana. Kuna kiziwi hapa bwana kapata changamoto, au kiziwi anasema sehemu fulani kuna kapata changamoto. Kwa hiyo hata usiku unaweza ukaamshwa, ushafahamu, ukenda.
Sipati picha kwenye hospitali zetu huko viziwi wapo wangapi bana? Muda mchache ujao nitakuja kukamilisha hapa na Abdallah Hamza kwenye upande wa habari za michezo, lakini pia kuelekea tarehe 18 mwezi wa 11 watakuwa na maadhimisho yao ya siku ya wakalimani Zanzibar. Tutaendelea kukuletea hapa na tutaendelea kuwa nao katika vipindi vingine vijavyo, ili tuweze kuona tunazungumza nao kwa ukaribu wa namna gani changamoto zenu ambazo mmezungumza Bwana Abubakar zimefika na mwenye kuelewa kaelewa. Nafikiri soon as possible mrejesho utapatikana. Tutarejea hivi punde.